Watu takriban 558 wakiwemo watoto 50 wameuawa na wengine 1835 kujeruhiwa hadi sasa, huku Israel ikiendelea na mashambulizi makali katika maeneo mbalimbali ya Lebanon, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon. Katika kujibu mashambulizi hayo, kundi la Hezbollah lilirusha makombora katika vituo vya anga vya Israel. Jeshi la ulinzi la Israel limethibitisha kumuua Ibrahim Muhammad Al-Kubaisi, kamanda wa juu wa mifumo ya makombora ya Hezbollah, wakati wa shambulio maalumu nchini Lebanon. Msemaji wa IDF Avichay Adraee alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa Al-Kubaisi alikuwa pamoja na maafisa wengine wa juu wa Hezbollah wakati wa shambulio hilo. Awali IDF iliripoti kufanya mashambulizi ya lengo maalumu katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, ambapo walilenga maeneo kadhaa ya Hezbollah usiku kucha. Wakati ghasia zinaendelea, maelfu ya watu wamekimbia kusini mwa Lebanon kufuatia mashambulizi makali ya anga ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaonya raia wa Lebanon waondoke maeneo ambako Hezbollah inahifadhi silaha, mara nyingi ndani ya nyumba za makazi. Katika hotuba kwenye televisheni, Netanyahu alisisitiza kuwa vita vya Israel si dhidi ya Lebanon bali ni dhidi ya Hezbollah na uongozi wake. Aliwaonya raia wa Lebanon waondoke katika nyumba ambako Hezbollah inahifadhi silaha. Yeyote aliye na kombora sebuleni mwake au roketi kwenye karakana yake hatakuwa na nyumba, Netanyahu alionya, akiongeza kuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah anaiongoza Lebanon kwenye ukingo wa janga. Waziri wa Lebanon Nasr Yassin, anayesimamia mpango wa dharura wa serikali, aliripoti kuwa watu 28,000 waliohamishwa wanapata hifadhi katika shule za umma kote nchini humo. Wengine wamepata hifadhi kwa marafiki, ndugu au kwenye nyumba za kupanga, huku vikundi vya kijamii vikiwasaidia kwa kutoa makazi katika nyumba zisizotumika. Wakati huo, shirika la wakimbizi la Umoja Mataifa UNHCR limethibitisha kuwa wafanyakazi wake wawili walikuwa miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi ya Israel nchini humo. Filippo Grandi, mkuu wa UNHCR, alionyesha huzuni kubwa juu ya vifo hivyo, akisema mashambulizi ya anga ya Israel yanaendelea kuchukua maisha ya raia kwa ukatili. Shule na vyuo vikuu kote Lebanon vimefungwa kwa wiki hii, huku vikigeuzwa kuwa makazi ya muda kwa watu waliokimbia vita. Wakati huo huo, viongozi wa ulimwengu wameeleza wasiwasi wao juu ya ongezeko la vifo na uwezekano wa kuzuka vita kamili. Akizungumza katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa Jumanne hii, Rais wa Marekani Joe Biden amezitaka pande zote mbili kutafuta suluhisho la kidiplomasia, akionya kuwa vita kamili si kwa manufaa ya mtu yoyote. Naye Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pia alitoa wito wa kupunguza mgogoro, akieleza wasiwasi wake juu ya mauaji ya wanawake na watoto nchini humo. Hezbollah inaendelea kujibu mashambulizi ikidai kuhusika na kurusha makombora katika mji wa Katzrin katika eneo la Golan Heights. Israel bado haijatoa tamko rasmi juu ya shambulio hilo la hivi karibuni. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.